Kuwajali wenye uhitaji ni kujiongezea baraka kwa Mungu, kwa maana wanahitaji faraja na upendo kutoka kwa kila mmoja. Kwa kutambua hilo, mwanzilishi wa tamasha la Tanzania Young CEOs Women, Madam Anna Kimpa, amewagusa watoto zaidi ya 40 wenye uhitaji kwa kuwasaidia mavazi pamoja na pesa ili zikapunguze baadhi ya changamoto kwa watoto hao.
Wanaongoza na mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba niwaalike rasmi. Najua sio rahisi kufikia kwenye ile jukwaa kwa sababu watu walishajaa na sasa hivi tumekuwa hatupokei. Lakini kwa heshima naomba nikualike wewe na wenzako uza batiki. Kama mna batiki njooni kesho, niwape space, njooni tucheze, tule, tunywe, tujifunze, mkutane na wanawake ambao walikuwa chini lakini ndani ya miaka miwili wanamiliki biashara kubwa na wako vizuri. Mtu anaweza asiwe na hela lakini akawa na uwezo wa kukuchukua akakukutanisha na mtu fulani ambaye akawa ni destiny helper wako. Kwa hiyo hilo mlizingatie sana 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 sana. Kingine, naomba hawa watoto wote walioko hapa, sisi ni sana mashati 50 ya shule. Na hayo mashati, Dada Coleta, kesho nakuomba ufike nani kwenye event, tutakutumia invitation. Yale mashati naomba nikukabidhi kesho, kwa sababu baada ya event unaweza usinipate. Mashati 50 mkawavalisha. Lakini mwezi wa 8 tuna kampeni ya inaitwa Close Donation Drive Back. Dada Coleta, tuwasiliane. Hawa watoto pia wapate nguo. Tuna kampeni tunakusanya nguo Dodoma nzima. Na tukienda kutoa kijijini tunaenda kama tuna msafara wa mafuso. Sasa kama kuna watoto kama hawa ndio muda wa kuwasaidia. Kwa sababu sio kila mtu anaweza. Hapa nimeona mzee wangu wa Makulu, nishawahi kufika kwake zamani, sidhani kama ananikumbuka, nilikuwa mwanafunzi. Nishawahi kufika kwake na nimefurahi pia kumuona. Kuna wazee wengine Mbagala huko naye huko ndani, yani msiishie tu hapa ambapo panaonekana, ingieni pia ndani mwasaidie. Kuna watu wana shida jamani, kuna watu wana shida mpaka unasema Mungu, hata ile ulijalia mimi umenipendelea.
Kuelekea tamasha la Tanzania Young CEOs litakalofanyika tarehe 22 mwezi wa 6 2025 katika ukumbi wa New Generation Hall kuanzia saa 4 kamili za asubuhi, Madam Anna Kimpa amewapongeza na kuwasisitiza taasisi ya Harmony of Hope kwa kuweza kujumuika na watoto hao kufurahi kwa pamoja.
Pongeze sana wana Harmony of Hope, mlichokifanya hapa inawezekana ikawa ni moja ya somo, lakini hichi mlichokifanya hapa ni mbegu ambayo mnaipanda baada ya kutoka hapa. Kuna maisha ya chuo na baada ya chuo. Wakati tuko pale, ni dada Coleta alisema yeye yuko wilaya ya Chunya, yeye ni mwajiriwa. Lakini nyinyi ambao mko hapa na hamjaajiriwa, hichi mnachokifanya hapa kwa hawa watoto yatima, mnapanda mbegu. Mimi historia yangu ya charity na Dodoma wengi hawajanifahamu kwa ajili ya biashara, Dodoma hawajanifahamu kwa ajili labda mambo ya urembo, kwa sababu nimefanya mambo ya urembo karibia miaka 6, na UDOM pia nimewafundisha sana wa Miss UDOM. Lakini Dodoma mimi nimetambulishwa kwa ajili ya charity, na nilianza charity nikiwa ninasoma. Chuo changu kiko ndani sana, hata nikiwaambia hamna mtu anayekijua, kinaitwa Trust, kiko Nzuguni. Hamna anayekijua, hakina exposure. Lakini na uhakika ile sadaka niliyokuwa napanda ndogo ndogo kwa hawa watoto, nyinyi mtafanya kama somo, lakini mnaofanya sio somo, hili mnamgusa Mungu moja kwa moja.
Tamasha la Tanzania Young CEOs Women limelenga kuwakutanisha wanawake wafanyabiashara wanaochipukia kwenye biashara, lengo ikiwa ni kuwaongezea maarifa, kukutanisha na watu wapya, kuwatengenezea fursa mbalimbali, kuburudika, kula na kunywa kwa pamoja. Tayari baadhi ya wageni kutoka mikoa mbalimbali wameshawasili mkoani Dodoma kwa ajili ya tamasha la Tanzania Young CEOs Women. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.